Aga, aga.
Tanzania yetu. Mama we, mama wewe.
Tanzania wangu ni muungano wetu, tofauti zetu zisibadili kitu.
Utanzania wangu ni muungano wetu, na tofauti zetu zisibadilike tu.
Tulinde, tudumishe, tulinde Utanzania. Tulinde, tudumishe, tulinde Tanzania.
Kwa jina naitwa Alois Isidori Mtayuga, ni mkuu wa kitengo cha udhibiti wa taka na usafi wa mazingira halmashauri ya mji wa Geita. Tuko hapa katika eneo la soko la Mbagala au kwa jina maarufu Katundu, ambao ni mtaa wa Moringe, kushirikiana na wananchi kwa ajili ya kufanya usafi kwenye maeneo ya mtaa huu. Kama inavyojulikana, soko hili la Mbagala au maarufu Katundu imejengwa na serikali na kuna shughuli mbalimbali zinafanyika eneo hili, lakini kwa dhima nzima ya kuadhimisha siku ya Muungano, wananchi wamekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kufanya usafi na kuadhimisha siku ya Muungano kama maagizo ya serikali yalivyo. Kwa hiyo kwetu sisi halmashauri ya mji tumekuja hapa, tumeshirikiana na wananchi, tumefanya usafi kama kielelezo cha kuadhimisha siku ya Muungano, lakini vile vile kuhamasisha wananchi kuchukua hatua mbalimbali ambazo zinatakiwa katika kuhakikisha mazingira wanayokaa ni safi na salama ili tuweze kudhibiti magonjwa ya milipuko. Maadhimisho ya siku ya Muungano yana faida, na ukiangalia hadi leo hii imefika miaka 59 tangu uanzishwaji wa Muungano ambao uliunganisha nchi ya Tanzania bara na visiwani. Nakumbuka Muungano ulianzishwa mwaka 1961. Una faida nyingi. Sasa hivi ukiangalia wananchi wa Zanzibar na wananchi wa Tanzania bara tunashirikiana nao kwa kiwango kikubwa. Mtu anaweza kaamua kukaa sehemu yoyote ili mradi anaona kwamba kuna kazi zenye zinafanyika. Kuna mfano wafanyabiashara hata hapa mjini Geita, ukitaka simu nzuri au vitu vizuri vizuri vinavyohusiana na mambo ya mitandao, hasa hasa simu, wako Wazanzibari na Wapemba wana maduka mazuri ya simu na simu zao ni imara. Lakini vile vile hata wenzetu kuna walioko Zanzibar na Pemba wanakaa kule bila shida. Kwa hiyo faida ya muungano ni kwamba unaruhusu mwingiliano mkubwa kati ya watu wa Tanzania bara na watu wa Zanzibar. Lakini yako mambo mengi ambayo yamefanyika chini ya muungano, na kuna wizara ambazo unaona zinafanya kazi pamoja. Kuna wizara kama ya ulinzi. Juzi juzi hapa tumekuwa na mgeni kutoka Zanzibar amekuja kutuzindulia jengo letu la uhamiaji, kulikuwa na sherehe pale. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli vinatuunganisha. Ukiangalia kacha za Wazanzibari na kacha za Watanzania bara ni moja. Lakini kikubwa sana ni swala la biashara. Swala la biashara, swala la kielimu. Sisi tumesoma nao watu wa Zanzibari, na sasa hivi wanakuja huku wanafundisha, ni walimu, ni shughuli mbalimbali tunashirikiana nao. Kwa hiyo muungano una faida kuliko watu kujitenga kwa sehemu moja kwamba sisi ni wa huku na hawa ni wa huku. Kwa hiyo umetuunganisha, tunafanya kazi pamoja.
Kwa jina naitwa Meshack Katambi, ni afisa mtendaji wa mtaa wa Moringe. Leo tuna siku ya sherehe za Muungano wa Tanzania, lakini sherehe za Muungano wa Tanzania tunaziazimisha kwa kufanya usafi. Kwa mfano leo tuko hapa kwenye soko la Mbagala, halmashauri ya mji wa Geita. Wote kwa niaba ya halmashauri tunafanya usafi kwenye soko hili la Mbagala. Lakini ninajua shughuli za muungano kama ilivyo Kawaida wananchi wote tunasherehekea shughuli za muungano kwa kufanya shughuli za usafi, lakini maeneo mengine watafanya shughuli za upandaji wa miti na kadhalika. Na leo ni miaka 59 ya muungano. Watu, faida za muungano, watu wa kutoka Zanzibar wanakuja Tanzania na wanafanya biashara kama kawaida, na watu wa Tanzania bara wanaenda Zanzibar wanafanya shughuli zao bila shida.
Mimi kwa majina naitwa Samora Msenya, mwenyekiti wa soko la Mbagala Geita. Tumepokea hili zoezi la usafi kwa siku yetu ya leo ya muungano wa miaka 59 kimaadhimisho kufanyika ndani ya soko letu la Mbagala wilaya ya Geita hapa. Tumeupokea kwa furaha, ukizingatia ni heshima kubwa kwa zoezi hili la usafi kupangwa kuja kufanywa na watu wetu wa halmashauri tukishirikiana nao kama sisi wafanyabiashara wa hapa kufanyikia ndani ya soko hili. Kwa hiyo tumelipokea kwa furaha kwa ujumla pamoja na wafanyabiashara wote wa soko hili la Mbagala. Nampongeza Mama Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza amesimamia zoezi la muungano kiudhibiti zaidi, maana faida kubwa ya muungano tunauona umetuweka pamoja na wenzetu wa Zanzibar. Na muungano wetu huu ni tunu la taifa ambalo lilianzishwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Nyerere mwaka 1964. Kwa hiyo kwa hilo nampongeza sana mama kwa kutuweka pamoja mpaka leo hii tunaona tunu ya muungano na pia muungano wetu umetudumishia amani ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nampongeza kwa hilo.
Naitwa Veronica Ntewe, afisa mtendaji wa kata hii ya Buhalahala. Leo nina furaha sana kwa ajili ya zoezi hili la kufanya usafi wa mazingira kuadhimisha siku hii ya Muungano. Na waomba wananchi wote tuwe na hamasa katika kufanya usafi kwenye maeneo yetu. Nampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kuendelea kuchapa kazi na kwa kutuletea miradi mbalimbali katika kata yetu hii ya Buhalahala.
Mama, mama we. Aga, Tanzania yetu. Mama we, mama wewe.
Tanzania wangu ni muungano wetu, tofauti zetu zisibadili kitu.
Utanzania wangu ni muungano wetu, na tofauti zetu zisibadili kitu.
Tulinde, tudumishe, tulinde Utanzania. Tulinde, tudumishe, tulinde Tanzania.
Walifanya kazi babu zetu zamani, wakaujenga msingi ulioishika amani.
Walijitoa kwa ajili ya sisi watoto wao, na sisi tuulinde kwa ajili ya wajukuu zao.
Walifanya kazi babu zetu wa zamani, wakaujenga msingi ulioshika amani.
Ili mimi nawe tuwe wa Tanzania, basi umoja uzalendo zingatia, tusisikize maneno kuambiwa.